Walioweza hadithi hii ni wale wenzetu kidogo wa tablighi, wale wanatoa kwa kiongozi wao wanapokwenda kwenye kundi, yani wanakuwa sam'an wa taa, ni kutii na kusikiliza basi kiongozi wao anasema nini. Lakini sasa sisi wanadamu ambao maana tuko mitaani sasa, hali ya kuwa tunawaibisha kwamba hawajasoma hao, hawana hivi, lakini japokuwa hawajasoma, lakini ndio watu wa kwanza kutekeleza kile ambacho kwamba wanakijua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafanyia kazi. Lakini sisi hakuna bario. Kwa hiyo man khalaa yada min ta'atin laqiya Allah yawma alqiyama wala hujjata lahu, yoyote ambaye atavua mkono wa utiifu atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hatomtii kiongozi wake atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wala hujjata lahu, akiwa hana hoja ya aina yote, hana cha kujitetea nacho. Waman mata walaisa fi unuqihi bai'a, na yote atakayefariki na pakawa katika himaya yake, yani katika uwezo wake, katika shingo yake hakuna utiifu wa aina yote, ahadi yoyote aliyochukua kumtii mtu, hakuna ahadi yoyote aliyochukua kwamba tutamtii fulani, mata mitatan jahiliya, mtu huyo amekufa kifo cha zama za kabla ya Uislamu, kifo cha kijinga, bimaana amekufa kibudu. Kama ni ng'ombe tunasema haijafanya nini, haijasemewa bismillahir rahmanir rahim, imekufa yenyewe bila kupigwa kisu. Yaani umeinuka tu asubuhi ukakuta ng'ombe yako amefariki. Sasa imita jahilia ni hatari. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea nani? Muslim. Baada ya hapo, wa fi riwayatin lahu, katika upokezi wake vile vile Ibn Umar, wa man mata wa huwa mufariqun liljamaa, yoyote atakayefariki hali ya kuwa ni mwenye kutengana na kundi analoishi nalo, yani hana kundi la aina yoyote, au kuna kundi bwana, watu wamejiunga, mfano watu 200 tuko pamoja kwa kiongozi, yeye akasema kiongozi huyu mimi simtii, hivi hivi tu bila hoja ya aina yote. Kama kiongozi katoka katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala sawa, lakini kama hajatoka katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema humtii kwa sababu ya chuki zako tu, kwa sababu ya akili yako inavyokutuma, anasema fa innahu yamutu mitatan jahiliya, haika huyo anakufa kibudo, yani kifo cha ujahili ya zama kabla ya Uislamu. Sasa watu zama kabla ya Uislamu wao walikuwa ni watu ambao wako katika fitra baadhi yao, lakini wengi wao kwa sababu nao vile vile ujumbe uliwafikia kwa dalili ya kwamba ile Bait al-Haram, nyumba tukufu ya Maka, ilipita kutoka Nabiullahi Adamu, Nabiullahi Idris, Nabiullahi Nuh, Nabiullahi Hud, Nabiullahi Nuh mpaka Ibrahimu mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote hao walikuwa wanatufu katika ile nyumba. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa unakuja, isipokuwa kufikishwa kwa wale jamaa wale ambao walikuwa wanabeba ujumbe kuufikisha, yawezekana penginepo wallahu alam hawajafanya harakati za kufikisha ujumbe, au wamefanya harakati lakini wengine hawajawafikia. Hiyo hivyo. Sasa miongoni mwao ni mita jahilia na miongoni mwao ni mita alfitra.